Kitu ambacho nataka niseme na ninyi kwa muda mfupi sana, nataka niseme kwamba Mungu ndiye anayeinua watu. Hebu sema, Mungu ndiye anayeinua watu. Sema, Mungu niinue na mimi. Sema, Mungu niinue na mimi. Nitawasomea andiko katika Zaburi 75 na nitasoma mistari miwili tu, mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Sasa wewe utasoma nyuma yangu. Sema nyuma yangu. Sema hivi, maana sio mashariki. Sema tena kwa sauti, maana sio mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima. Sasa hebu wangapi katika maisha yenu mnapenda muheshimiwe? Jamani, Bwana asifiwe. Juzi nilikuwa na Mheshimiwa Spika, na alikuja Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaitwa Mheshimiwa Tulia, Dr. Tulia nani? Ackson. Wangapi mnapenda kuitwa waheshimiwa? Jamani, Bwana asifiwe. Sasa neno la Mungu linasema hivi, sio mashariki wala magharibi wala nyikani itokako nini jamani? Heshima. Biblia inasema bali Mungu ndiye ahukumuye, kumdhiri huyu na kumwinua huyu. Sema wote, bali Mungu ndiye ahukumuye, kumwinua huyu na kumshusha huyu, kumshusha huyu na kumwinua huyu. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu ndiye anayeinua wanadamu. Biblia inasema heshima haitoki mashariki, wala heshima haitoki magharibi, wala heshima haitoki nyikani, bali Mungu ndiye anayeweza kuhukumu. Mungu anaweza kumshusha huyu na Mungu anaweza kumwinua huyu. Mungu ndiye anayeleta heshima katika maisha ya mwanadamu, na Mungu ndiye anayeweza kuleta kumfanya mtu akainuliwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sema, Mungu ndiye ainuaye. Muwe waheshimiwa. Muwe waheshimiwa Tanzania na muwe waheshimiwa nje ya nchi. Jamani, amina. Wote Bwana waweke juu, wala msiwe chini. Wote muwe kichwa, wala msiwe mkia. Sasa natamka Bwana akuinue. Natamka Bwana akupandishe. Na kubariki, Bwana akupe heshima. Jamani, amina. Sasa mtikise mwenzako, mwambie mkamate Mungu utainuliwa.
Mwambie mkamate Yesu utapata heshima. Mwambie mkamate sawa sawa Yesu utapata heshima. Mwambie mkamate Mungu sawa sawa utainuliwa. Sasa simama nikuombee. Nataka nikuombee kwa Mungu akupe heshima. Wewe binti uwe binti wa heshima. Wewe kijana uwe kijana uliyeinuliwa. Ninyi vijana wote wa sekondari, Mungu awainue sana. Maisha yenu Yesu ayainue sana. Maisha yenu Yesu awapandishe juu sana. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu, wewe ndio uliotuita, na wabariki kwa baraka zote za maisha haya. Naomba wainue katika masomo yao. Wanaposoma masomo ya sayansi, wape ushindi Bwana. Wape kuyaelewa Bwana. Wape kuyafahamu Bwana. Wape kuishinda mitihani Bwana. Wanaposoma masomo ya biashara na waombea, wape kuyafahamu Bwana. Wape kuyaelewa Bwana. Wape kushinda mitihani yao. Wanaposoma masomo ya arts Bwana, naomba mbaraka wako. Wape neema kuyafahamu Bwana. Wape neema ya kuyaelewa Bwana. Wape neema ya kushinda mitihani. Naomba katika maisha yao wainue hawa wote wawe juu sana, wala wasiwe chini. Na ninawabariki wote. Naomba baba zao wainue. Naomba mama zao wainue. Naomba kaka zao wainue. Naomba wadogo zao wainue. Naomba na koo zao uziinue. Wawe juu wala wasiwe chini. Wape neema ya kukupenda Bwana. Wape neema ya kukujua Bwana. Wape neema ya kukutumikia Bwana. Neema ya Bwana wetu Yesu na upendo wako Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nao katika jina la Yesu. Amen.